Na maana halisi ya dabi ni kuweza kutambiana kwa wadau au kwa watani ambao ni Simba na Yanga. Hapa tupo Chanika Nyeburu, wadau wapo wanahitaji kutaniana kidogo kuelekea Oktoba 23. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh, niambie kaka.
Fresh kabisa. Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Naitwa Michael Milinga.
Tunaona sasa kuelekea dabi, nyie kama watani mmejipangaje kwanza?
Dabi bwana, kama kawaida. Hao wenzetu wanajua sisi tukishaonana hawa wanajua shughuli tunayowafanya. Yaani sisi tukikutana na Simba, yani sawa tumekutana na mnyama tu tunamla. Yaani hata wenyewe kwanza wanajua tarehe 23 hawa hawatoki. Unaona? Hata kuwa wanakuwa wanajitamba tamba sijui nini, hata maneno wanayoongea hao hata kwenye makanga wana mama yapo tu, lakini sio kuongea kiwanaume. Hao waache watambe huko. Na imani yao kubwa hawa wamecheza klabu bingwa, afu timu waliocheza nayo ina mashabiki 110. Hiyo timu. Sasa wewe waje kama hapa wacheze na timu ya Yanga, wanaijua ukubwa wa Yanga. Sisi tumetolewa na wanaume wenzetu. Angalia huko tulivyoenda huko, mashabiki uwanja wamejaa, watu wanaenda kupokea wachezaji kambini. Yaani kama wanaenda kupokea maiti, yani watu hivi kibao.
Kweli.
Tumecheza na timu kali. Wao wamecheza na timu hapa ya kutoka sijui wametoka huko, basi leo wanasema kwamba sisi tarehe 23 sio wanatufunga.
Sio yani.
Watufungia kwanza hiyo, hata kwanza huyu mwenyewe unamwona huyu mshabiki hapa panadunda.
Ana pressure.
Pressure kali hapa. Na vinginevyo siku hiyo hapa inabidi iende ambulance kule tatu.
Kama kawaida kweli.
Hapo uwanja wa Mkapa siku hiyo anakufa.
Hivyo.
Unamsikia?
Kasema.
Nakwambia hiyo.
Huyu anasema nini? Huyu unasemaje? Hebu rudia maneno yako ulikuwa unaongea.
Wewe hebu ongea wewe, nimekufunga mara ngapi mfululizo?
Nini? Unasemaje wewe umenifunga mara ngapi?
Sema mwenyewe majibu yako toa.
Mbona kimataifa unashindwa?
Kimataifa wewe umecheza na timu gani?
Ukienda unapigwa nje ndani.
Timu ina mashabiki 110, wewe leo unajisifu nini?
Kwa
Hata EF ina mashabiki kama wale.
Sawa ndio wewe una kikosi bora. Kwa nini ucheze kimataifa? Unacheza mara moja unarudi?
subiri bwana.
Umechaguliwa mipopoma ile.
Wewe kazi yako kumfunga Simba
Ngoja kwanza.
Wewe Zalani hujacheza nao?
tu. Wewe kazi yako kumfunga
Zalani hujacheza nao?
Usiwe kama mshabiki Zara.
Simba.
Kwanza nataka tuongee na mshabiki.
Wewe
Sio mshabiki Zala.
Tusiwe kama washangiliaji, tuongee kama mashabiki.
umesajili kwa sababu ya Simba.
Nakwambia hivi, ile timu uliocheza nayo wewe ina mashabiki 110 kwao.
Ngoja, wewe umesajili kwa sababu ya Simba.
Sawa ndio.
Wewe ile timu
Sawa, wewe ulikuwa unacheza nao umecheza na nini?
nimecheza nayo wewe ulikuwa uoni kwenye TV?
Habibu, muulize huyu uko wewe kajipanga.
Ina
Baba sikiliza, usijikoroge.
Yaani ukasajili kwa sababu kuifunga Simba.
Baba usijikoroge. Tarehe 23 ishakaribia.
Sawa.
Kichapo kipo pale pale. Yaani ujue.
Nakwambiaje wewe usumbui.
Yaani ujue, ngoja.
Wewe Habibu, muulize yeye kasajili kwa sababu ya kuifunga Simba tu.
Nimeshakwambia wewe usumbui. Nakwambiaje wewe safari hii unisumbui.
Sikusumbui wewe.
Ndio nakwambia safari wewe usumbui.
Mfungaji wako nani wewe?
Yaani
Mfungaji wako nani?
Nakwambiaje?
maji maji.
Wewe namba 9 niambie.
Wewe Fili atakufunga, Chama
Namba 9 ya Simba.
Maji maji.
atakufunga, Mwendo atakufunga.
Maji maji, yaani mwezi huu nyie wote ni mwezi wa
Ndio nakwambia.
Nasema hivi, nataka unijibu inavyotakiwa.
majanga.
Wewe namba 9 wako pale Simba nani?
Namba wangu umjui?
9. Mtaje.
Fili anakufunga.
Fili namba 9. Mtaje namba 9.
Utajua mwenyewe sasa. Utajua hujui.
Mtaje namba 9.
Wewe namba 9.
Mimi nitakwambia Fiston Mayele, mzee wa kutetema kwa chapa.
Ndio nakwambiaje?
Hebu niambie wewe wako.
Mbona kule hajatetema kule?
Ndio nakwambia safari atetemi.
Nani?
Mbona kule hajatetema?
Usemaje? Hivi wewe forward wako?
Mmekutana wanaume wale.
Forward wa Simba anaenda kufunga, anapiga Mungu ibariki. Mungu ibariki hiyo Tanzania.
Mungu ibariki. Sasa wewe mbona striker yako
Wewe nini?
Kwa kazi yenu kusajili kuifunga Simba.
anafunga, anatingisha mwili, anamaanisha nini kutingisha mwili?
Watu waambie tu kweli. Ilikuwa zamu yetu kutukanda, ila zamu hii mnakandwa nyie. Yaani mwanzo mwisho tutawakanda. Yaani mkae mkijua kabisa ni muda wenu wa huzuni. Mpira unakuwa na vipindi mbalimbali. Ila saizi ni kipindi cha huzuni. Kwa hiyo hizi huzuni zivumilieni. Tunawakanda, mmekandwa kiklabu bingwa na tunazidi kuwakanda. Na hamna cha kujitetea.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Mechi gani imeshinda?
Wewe ni mshangiliaji sio mshabiki. Nakwambia kitu kimoja. Wewe mara tatu mfululizo mimi nakukanda wewe, leo unakuwa na imani gani?
Mara tatu mfululizo umenikata magoli mangapi?
Magoli mangapi? Mayele anaingia mara mbili.
Maana anaingia mara mara magoli mangapi?
Kwenye kamba yako, kwenye nyavu zako anaingia Mayele mara mbili. We unaweza kushindana na mimi?
Bwana, kwa kifupi ni hivi. Yaani Yanga wana wachezaji lakini timu hawana. Simba wana timu. Ya, hawa wana wachezaji lakini timu hawana.
Na raundi lazima tuwakande.
Na vile vile hawa wamesajili wachezaji kwa ajili ya kuwafunga ligi kuu, sio kimataifa.
Sawa, mimi ngoja.
Hawa hawana lolote.
Haya.
Nakwambia tarehe 23 mimi namkanyaga.
Utoboi.
Nakwambiaje atalala na viatu safari hii.
Utoboi.
Ndio nakwambiaje?
Yaani saizi
Wewe ndio utoboi.
Wewe una timu, mimi na wafungaji.
Ndio nakwambiaje safari hii utoboi.
Sasa tuone.
unasikia?
Mimi nikacheze na timu, mimi na wafungaji, wewe una timu.
Tunazozana
Kwa saizi Yanga sio ligi kuu, sio klabu bingwa, kokote mna matokeo mabovu mabovu, matokeo ya kusuasua kote kote.
Mimi na wafungaji. Funga wewe tarehe 23 sema, sikilizeni.
bwana, maji
Nakwambiaje? Yanga saizi
Ngoja niwaambie.
maji, ngoja, oya.
klabu bingwa na ligi kuu
Rudi huku
Oya blaza.
kote kote mnasuasua.
Oya blaza.
Mnakandwa kote kote nyie.
Oya blaza, mimi nataka
Kama mnajiamini kweli kweli, kama mnajiamini, kila mtu aweke ahadi kwa timu yake.
Anza wewe. Wewe si ndio nakupa.
Mwana Msimbazi anakula goli hizo.
Wewe unasema unanifunga, anza kuweka hadi wewe.
Mimi nakwambia kabisa, mimi naambia mbele ya vyombo hivi hapa hivi. Umesikia? Umenielewa? Mimi hawa kwa ngapi? Hebu hesabu kwanza watu wa Simba wajitokeze hapa hesabu wote.
Hawa mimi nakwambiaje, unasikia? Mimi naomba sio kwamba niweke ahadi, naomba hawa tuwekene ahadi. Yaani kwamba hao nikiwafunga waninunulie chips na mimi nawanunulia chips.
Sawa, mimi niko tayari kumnunulia.
Hizi ahadi za uoga woga. Anaweka ahadi ya uoga woga.
Mbona naweka hadi ya mboga mboga?
Bana.
Haya, kwa upande wa Yanga kaweka. Kwa upande wa Yanga kaweka. Kwa upande wa Simba mnaweka ahadi gani? Weka. Mnaweka ahadi gani?
Wa bro, si tukifungwa tuna 50,000 tunakutoa mwanangu. 50,000.
Ndio mmesikia?
Alafu chips. Maji maji, sogea kwanza hivi.
Lakini kumbuka tunapoongea hapa ndugu yangu, sio kwamba uwe serious, ujue.
Niko serious.
Uko serious, unanipa 50,000.
Ndio.
Anaifunga Simba goli nyingi, au sio bwana? Mimi niko naomba nipangie tu kikosi cha Simba cha Yanga ambayo anakuja kuifunga Simba tarehe 23. Namba 1 nani?
Ah, sikiliza. Mimi nitamjibu huyu maana huyu ni mshabiki. Sawa, mimi mshabiki wa Yanga, yeye mshabiki wa Simba. Anavoniuliza mimi nimpangie kikosi changu, lengo lake ni nini? Apate maarifa Juma Mgunda au lengo lake ni nini? Maana mimi lengo la huyu simjui. Maana kikosi kinapangwa na kocha. Mimi sio kocha, mimi ni mshabiki. Sijui unanielewa? Swala unaloniuliza niulize, we sema hivi tarehe 23 unanifunga au unifungi? Mimi nitakwambia. Lakini swala la kuniuliza hapa maswala kocha, sijui mchezaji anapanga kikosi gani? Yanga ina wachezaji wengi na wote wazuri. Amue yeye atamweka nani? Yanga hajasajili ubovu. Kumbuka hilo. Yanga hajasajili ubovu. Yanga imesajili wachezaji wa kimataifa na wazuri.
Kimataifa.
Unaona?
Wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Mataifa gani unaozungumzia wewe?
Mataifa ya kufanyeje?
Mataifa gani unaozungumzia wewe?
Sasa wale wa Tanzania.
Wako wapi?
Ah, wale wa Yanga ina maana wachezaji wa Yanga wa Kitanzania.
Wale pale.
Ehe.
Wale ndio Ndoto Cup wale au wa mataifa gani unazungumzia kimataifa ipi unazungumzia?
Ndondo Kapu. Ndondo Kapu.
Ndoto Cup.
Unaongea kitu ambacho wewe kipo akilini mwako au unaongea ushabiki?
Wewe nyinyi masajili Yanga hadharani, sio Yanga ya kimataifa wala Yanga ya nini.
Sikiliza sasa nikwambie kaka.
Bwana, watu wanabishana, lakini hujui hata baadhi ya wachezaji watu hawajui gani.
Sikiliza. Mimi namaliza usemi kwamba wewe umeahidi 50,000 unanipa mimi nikikufunga.
Ndio, na wewe umeahidi chips, lakini hizo chips hata saizi unaweza kukununulia. Ahidi kitu ambacho kina mashiko.
Nasema hivi, mashiko ya kufanyeje?
Wewe unapenda mpira au unapenda nini?
Mashiko ya kufanyeje?
Unapenda chips wewe?
Yaani nimekuandalia hiyo chipsi kwamba kwa dharau wewe mimi uwezi.
Ndio nini? Mimi niandalia hata ndonga ugali bana, sio chips.
Wewe mimi nakufunga.
Sio chips.
Umenifunga lini? Wewe umeshasahau siku umenifunga.
Nyie tunawapiga ndoige nyie.
Sawa, tumalizie kwa kuweka ahadi sasa na kutabiri. We tabiri. Yanga anashinda ngapi?
Yanga anashinda 3.
Nani na nani wanaingia kambani?
Kambana anaingia Fiston Mayele mara moja. Faisali mara moja, Azizi mara moja.
Nani na nani Simba?
Moses Phiri anatia kamba mbili na Chama. Full stop.
Hizo ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Dar es Salaam Kariakoo Oktoba 23. Utaenda kujua. Hizo ndo tambo ambazo wametambiana hapa kwamba mmoja amesema akimfunga mwenzie anaweza kumnunulia chipsi, mwingine akatoa ahadi ya shilingi 50,000. Endelea kuenjoy, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.